Mifugo na kupuuza umuhimu wa elimu. Wengi wangali hawadhamini elimu na kuamua kuwa watoto wao watakuwa wafugaji, lakini masomo ya usiku yanayojulikana kama Lechekuti yanawapa watoto wa jamii ya Samburu fursa ya kupata elimu. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga ana taarifa hiyo kwa kina.
Ni asubuhi katika kijiji cha Alteroi, kaunti ya Samburu. Kila mtu ameamka na kuanza shughuli zake za kila siku. Katika boma moja ni Rosila Lenaigeron. Rosila na ndugu yake Mowo Lenaigeron wanashughulika na kukamua mbuzi. Wakati huu, katika maeneo mengine mwa nchi, watoto wanatayarishwa kwenda shuleni. Rosila na Mowo ni wanafunzi, lakini masomo yao huanza usiku katika mpango unaojulikana kama Lchekuti. Ndugu hawa wawili huanza siku kwa kuchunga mifugo wao, huku wakilinda mifugo wao huendelea na kusoma kwa kufanya kazi ya ziada waliopata kutoka kwa mwalimu wao. Inapofika saa 11 jioni, watoto wote huanza safari ya kwenda nyumbani ili wajitayarishe kwa masomo. Baadhi ya wanafunzi wamebeba miti na visu vya kujilinda kutokana na kushambuliwa na wanyamapori kama vile nyati na fisi.
Kaarripie swam ainei nayang'ayang'ie sii enkoitoi aloito.
Somo za hesabu, Kiingereza na Kiswahili hutiliwa mkazo katika shule ya Lchekuti.
Kiponu ainyuaya aisho nikiyiolou enkarna o Kiswahili.
Kaisum enkarna
Unajua sisi wafugaji, sisi kazi yetu kama bangi yetu ni mbuzi kama ng'ombe kama ngamia. Sasa kwa wakati sisi unaanza upande ya Djibouti, unapendelea basi unapenda juu ya Djibouti kwa maana kuenda kuchunga unakuja tena kusoma. Watoto unajua kusoma, unajua kuandika majina yao. Kwa hivyo sasa sisi unapendelea hiyo. Kuna watoto wengine unasoma kwa pande ya Djibouti, unaenda una transfer tena kuenda kwa shule nyingine.
Good evening. Very good.
Somo moja huchukua dakika 40. Wanafunzi hufunzwa masomo mawili kila usiku.
Very good. Pigia makofi. Kitu ninye? Sasa tukijaribu kama wamekuja mapema alafu tuanze saa 1:30, tunaweza kupeleka mpaka saa 2:10 tumalize hesabu, alafu tunamalizia na Kiingereza. Kesho yake tunaanza na Kiswahili, lakini sana sana tunajaribu hii languages tusisahau. Hiyo kama social studies tunahuwa tunafunza Alhamisi na CRE ni Ijumaa. Lakini sana sana tuna focus ya these three languages sana sana, hesabu, Kiingereza na Kiswahili.
Wakati masomo ilisitishwa humu nchini mwaka wa 2020 kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, hapa Barsaloi masomo hayakusitishwa, na hii ni kutokana na mfumo wa elimu unaojulikana kama Lechekuti.
Wakati tulifunga wakati wa corona, tulifunga mwezi moja. Alafu baadaye tukaenda kufikiria hawa watoto ni watoto ya mahali moja ambayo hatuna watoto kutoka mbalimbali.
Tukaamua kuingia, tukaamua kwanza kuanza, tukaanza mwezi moja kuja kuwapatia kwanza chakula. Baadaye tukajua watoto hakuna haja tukae tu tukule chakula bila kuwasomesha, kwa sababu tukikaa tu hapa bila kuwasomesha ni kama watoto wanaboeka. Tukaanza kuwasomesha lakini social distance. Ndio. Na tukaanza sisi hatukupumzika.
We still have very few primary schools for the pastoral communities, and their distances are long. For example, if a village is here, you'll find that the school is maybe 5 kilometers away. And that alone cannot, it's not even a good motivator for children to go to school. You even find that the next school is maybe even 20 kilometers away.
Inaaminika kuwa mpango wa Ilchekuti huenda ukawa suluhu kwa jamii za wafugaji humu nchini. Sharon Baranga, TV47, katika kaunti ya Samburu.